Fundisho letu leo jioni ni Historia Kufika Kileleni. Utaangalia haya mambo makuu ambayo makundi mawili yanazuka na baadaye kunakuwa na mgongano, na moja hapa ni wachache sana na hawana sehemu yoyote hapa. Kwa hivyo walicho nacho ni imani. Ufunuo 18:1-4 inasema, baada ya hayo nalimuona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, alikuwa na uwezo mkuu na dunia ukamulikwa na mng'ao wake. Basi akapaza sauti akisema, Babiloni umeanguka, sasa umekuwa makao ya mashetani na mapepo wachafu na ndege wachafu na wakuchukiza, maana mataifa yote yamekunywa mvinyo wa ghadhabu yake, na wafalme wa uzinzi wa dunia wamefanya uzinzi naye, na wafanyabiashara wa dunia wamejitajirisha kutokana na anasa zake zisizo na kipimo. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, watu wangu ondokeni kwake, ili msishirikiane naye katika dhambi zake, msije mkaipata adhabu yake. Ufunuo inasema hivyo. Kwa hivyo, kabla mambo ya mwisho kufanyika, watu wanaitwa waweze kutoka katika mfumo wa Babiloni ambayo tumeizungumzia katika mafundisho yetu, na baadaye mwisho unakuja. Isaya 24:5 inasema, dunia imetiwa unajisi na watu wake wameacha kutii sheria, wamevunja amri na kuvunja agano la milele. Hivyo ndivyo wamefanya. Tumeangalia jinsi walivyofanya, tuliangalia jinsi sheria ilibadilishwa, jinsi Wakatoliki wanasema kwamba wako juu ya Biblia na hawajali kwamba watabadilisha sheria. Na basi mgongano utakuwa kati ya wale wanaotii sheria na wale ambao hawatii. Ufunuo 22:11, 12 unasema, hebu mafungu haya ambayo tumezungumzia hapa, yani mafundisho haya yanazungumzia sura za mwisho za Ufunuo, lakini zitajazwa na mafungu mengi kutoka katika Biblia kuonyesha picha nzima. Hebu anayezidi kutenda dhambi azidi kutenda dhambi, aliye mchafu azidi kuwa mchafu, atendaye haki azidi kutenda haki, na aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Tazama naja upesi, na zawadi yangu i pamoja nami, nitampa kila mmoja sawasawa na kazi zake. Kwa hivyo Mungu anaenda kumhukumu mwanadamu, na hivi karibuni amri itatolewa ambayo inasema kwamba imekwisha. Hivi sasa na hivi karibuni waliochagua kwa ajili ya haki watafunikwa, na wale waliochagua kufanya maovu wamefanya uamuzi wa milele. Wakati wa majaribio inafikia mwisho. Hebu tuangalie mfano wa Misri ambaye inatuambia mambo ambayo yatafanyika katika siku za mwisho. Farao akasema, tazama watu wa nchi hii ni wengi, nanyi mnawafanya kupumzika kutokana na kazi zao. Kutoka 5:5. Ni fungu la kushangaza. Farao anamkemea Musa kwa kuwafanya watu waweze kupumzika. Na neno pumziko pale ni neno Shabat. Ni kwa maneno mengine ni kwamba Farao anasema kwamba nyinyi mnafanya watu wa Shabat kutoka katika kazi zao, yani kutunza Sabato, yani mnafanya watu watunze Sabato. Kwa hivyo Farao akasema hamtatunza Sabato, mtafanya kazi. Na akaongeza kazi yao maradufu, akasema hamtapewa nyasi ya kusanyeni nyinyi wenyewe, hamtapumzika. Mungu aliwajibu kwa nini? Wakati Farao aliunda sheria ya kuzuia watu wa Mungu kutotunza Sabato, nini ilifanyika? Kukawa na mapigo. Kisha nikaona ishara nyingine mbinguni kubwa na ya kushangaza. Palikuwa hapo malaika saba wenye mabawa makubwa saba ya mwisho. Ya mwisho kwa sababu ghadhabu ya Mungu imekamilishwa. Ufunuo 15:1. Ni kusema kwamba kwa wakati huu, baada ya sheria hizi kufanywa na baada ya kutoa amri, mapigo yanakuja. Katika Misri, amri ilifanywa kuzuia watu kutotunza Sabato, na sheria hii ilipotekelezwa, mapigo yakaweza kushuka. Zilikuwa 10 kwa sababu ilikuwa ni mfano. Kuna 7 sasa hivi ya mwisho.
Na inamaanisha kwamba haya mapigo hayawagusi watu wa Mungu.
None of these
Na baadaye kutakuja mwisho wa dunia, na swali ni kwamba mwisho utakuwaje? Biblia inafundisha nini na dunia inafundisha nini? Tutaangalia kwamba dunia inafundisha kinyume na kile Biblia inafundisha, na ni hali ya kushangaza.
well, doom,
Adhabu na uharibifu. Na swali ni, je, kuna tumaini?
no hope.
Ndiyo, kuna tumaini, ndiposa tunatabasamu. Tito 2:15 nasema, tukiwa tunangojea siku ile ya heri tunayoitumainia, wakati atakapotokea utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hiyo ndio tumaini tulilo nayo. Hiyo ndio suluhisho ya tatizo. Je, itakuwaje wakati Yesu atakaporudi? Unajua kuna mafundisho mengi pale duniani na watu wanasubiri kuja kwa Masihi. Unapoenda Israeli siku ya leo na uende katika nje ya malango ya dhahabu, utaangalia makaburi yaliyo pale, kwa sababu wanaamini kwamba Masihi atakaporudi ataingia katika milango hiyo ya dhahabu, na milango itafunguliwa na waliokufa watafufuliwa, na wao ndio watakuwa wa kwanza kuingia katika mji.
Lying over there.
Mlango huu unaelekeza katika msikiti ule ambayo Muhammad anadhaniwa kwamba alipaa mbinguni kule. Inaitwa Dome of the Rock. Wayahudi wanamsubiri Masihi na kila mtu anazungumzia milenia ya amani. Je, umewahi sikia kuhusu milenia ya amani? Hakuna dini hata moja ambayo haihubiri kuhusu mambo hayo, ila tu moja tu, moja tu. Kwa hivyo, nini inafanyika wakati Yesu anaporudi? Kumbuka Biblia inazungumzia kuja kwa Kristo mara nne. Ya kwanza, alikuja kama mtoto, kuja kwake mara ya kwanza, alikuja kama mtoto. Mtoto atazaliwa na bikira, na mafungu haya yote kwa Biblia. Ya pili, anakuja kwa yule mzee wa siku, Danieli 7:13, na alimuona mmoja kama mwanadamu akija na mawingu ya mbinguni kwa yule mzee wa siku.
The Ancient of Days.
Na Danieli anamtazama tukio hili la mbinguni. Wakati huo pembe ndogo inazidi kufanya mambo zake katika ulimwengu huu. Kwa hivyo Yesu aji katika ulimwengu huu katika sehemu hii ni kubadilika kwa matukio mbinguni. Yesu anaenda kupokea nguvu na heshima na utukufu, na majaribio yanaenda kufikia mwisho katika mambo haya. Na baadaye anakuja kwa utukufu mara ya pili. Na baadaye ya mwisho anakuja kurejesha ulimwengu na kusimamisha ufalme. Anakuja mara nne, na lazima uweze kusoma kwa makini. Wayahudi walipuuza hii kwa sababu walikuwa wanasubiri hili hapa. Walikataa hii hapa na walipuuza hii hapa. Walikuwa wanasubiri kusimamishwa kwa ufalme. Lakini lazima uchukue mambo haya vyema ili uweze kuelewa ni nini Biblia inayosema. Sio rahisi, hautasoma tu kwa juu juu na kusema kwamba kila kitu cha urejesho kitafanyika. Hivyo ndivyo dunia inavyofanya. 7:14 Isaya, kwa hivyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana na ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Je, ilikuwa inazungumzia nini hii? Bila shaka ilikuwa inazungumzia kuja kwa mara ya kwanza alipokuja kama mtoto, walipuuza. Bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto wa kiume naye ataitwa Imanueli, maana yake Mungu yu pamoja nasi. Mathayo 1:23. Kwa hivyo katika kuja kwa mara ya kwanza Yesu alilipa gharama ya dhambi. Je, aliondoa dhambi? Hapana. Angalia katika gazeti zenu na katika televisheni. Hajaondoa, hajakuja kuondoa, bali alikuja kulipa gharama. Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu aliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Isaya 53:5. Je, Wayahudi walikubali fungu hili? Hapana. Walitazama juu tu kwa sababu walikuwa wanasubiri kitu fulani kitimie, lakini hawakutaka kupata fasili ya Biblia. Kwa nini basi anarudi tena?
Yohana 14, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
We should be able to say
Jambo hili lafaa tulirudie. Isingekuwa hivyo ningeliwaambia na kwenda kuandalia makao. Nikisha kwenda na kuandalia makao, nitarudi tena na kuwapokea kwangu, ili nilipo nanyi muweze kuwepo pia.
you may be also.
Ni jambo zuri kuhusu Mungu. Nilipenda picha hii kuhusu Mungu kwamba anajali na anataka tuwe mahala ambapo yeye yupo. Hivyo ndivyo atakavyorudi. Hiyo ndio sababu ya kurudi. Kwa nini anarudi? Ili tuweze kuwa sehemu alipo, ili kutupokea kwake. Kuna kupokelewa ambacho itakuwepo. Na ni vizuri tujue jinsi atakavyorudi, kwa sababu Biblia inasema kwamba jihadharini, maana makristo wa uongo wamekuja ulimwenguni. Biblia inasema wazi hivyo. Atarudi namna gani? Hivi ni vigezo vya Biblia inasema kuja kwa mara ya pili itakuwa ya dunia yote. Itaonekana duniani kote. Je, Wamormon wanafundisha hivyo? Hapana. Tazameni yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Ufunuo 1:7. Kila jicho litamuona inamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye hatajua kwamba amekuja. Je, inaendana na ule unyakuzi wa siri? Kuna tatizo hapa. Wanasema kutakuwako na unyakuzi wa siri, lakini hamna siri hapa. Maana kama vile umeme uangavyo toka mashariki hadi magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa mtu. Mathayo 24:27. Je, kuna siri hapa? Sidhani kama kuna siri, itakuwa ya wazi. Itaonekana katika dunia yote atakapokuja. Biblia inasema kwamba anakuja na mawingu. Inamaanisha nini? Je, inamaanisha kwamba atakuja wakati ambapo kunanyesha? Huyafanya mawingu kuwa gari lake kubwa zuri na hupanda kwenye mabawa za upepo. Zaburi 104:3. Lazima tupate mlinganisho wa Kihibrania hapa. Mawingu ndiyo magari yake. Magari ya Mungu ni makumi maelfu na maelfu ya maelfu ya malaika. Bwana amekuja kutoka Sinai kuja katika patakatifu pake. Yaani kitabu cha Zaburi 68:17. Kwa hivyo mlinganisho wa Kiebrania inatufundisha kwamba Yesu atakuja na malaika wake. Kwa hivyo anapokuja atakuja na utukufu na malaika wake wote. Na je, wangapi watamuona? Kila jicho litamuona. Kama umeme kutoka mashariki hadi magharibi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Watamwona mwana wa mtu akija juu ya mawingu ya angani, mwenye nguvu na utukufu mwingi. Mathayo 24:30. Unaangalia picha hii, inamaanisha kwamba Yesu anakuja na malaika wake. Hivyo ndivyo inavyomaanisha. Bwana atakapoonyeshwa kutoka mbinguni pamoja na malaika wake wenye nguvu. Wathesalonike wa pili 1:7. Lazima tuwe na mafungu haya yote moja baada ya nyingine, ili tusije tukadanganywa na tuweze kuelewa nini ambacho kitafanyika anaporudi. Mathayo 25:31, wakati mwana wa mtu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote wakiwa pamoja naye, hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi cha utukufu. Kwa hivyo Yesu anaporudi, malaika wote wapo pamoja naye. Wangapi wanabakia mbinguni? Hamna hata mmoja. Wote wanakuja duniani hapa. Yaani mabilioni na mabilioni na mabilioni ya malaika. Jambo ambalo halijawahi onekana. Jambo kubwa itakuwa jambo hili. Mtu atakapokuja kwa utukufu wake na utukufu wa Baba na wa malaika wote, inamaanisha nini? Je, fikiria kuhusu utukufu wa Baba. Atakuja na utukufu wa Baba. Ikiwa mtu hawezi muona Mungu na kuweza kuishi akiwa na dhambi, je, itawafanyia nini watu ambao wamekataa kuachana na dhambi? Itakuwa tatizo.
Na wale je ambao wameokolewa, je, tumaini lao la kupona ni ipi? Yesu Kristo. Waweze kufunikwa na haki yake, hiyo ndiyo tumaini lao tu. Kwa hivyo atakuja na utukufu wa Baba na malaika wake wote pamoja naye. Idadi yao ni 10,000 mara 10,000 na maelfu juu ya maelfu. Ufunuo 5:11. Itakuwa ni jambo kuu, tukio kuu wakati Yesu atakaporudi. Matendo 1:11. Enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama angani? Yesu huyu ambaye amechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atakuja tena hiyo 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 mlivyomwona akienda mbinguni. Je, alichukuliwaje juu? Pamoja na malaika walitazama akienda juu, na Yesu huyo huyo atarudi hivyo hivyo. Sio kama mapepo kwamba aliyesema kwamba njoo ukatie mkono wako hapo na upande wangu na muone kwamba mimi ni halisi. Huyu ni Yesu halisi anayerudi tena. Kwa hivyo itaonekana duniani kote. Kuja mara ya pili itasikika. Wathesalonike wa kwanza 4:16 nasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni kwa sauti kuu na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Bwana. Kila mtu atamsikia na hata walio visiwi watasikia. Kwa hivyo walio na matatizo ya kusikia, hii mtaisikia. Hata waliokufa wataisikia. Na Vanko usijali, utaisikia. Kuja mara ya pili itasikika, naye atawatuma malaika wake wenye tarumbeta la kuvuma sana, nao watakusanya wateule wake kutoka pande zote za dunia, toka mwisho huu wa mbingu hadi mwisho huu. Mathayo 24:31. Je, nani atakusanya watu wa Mungu? Je, kuna siri kuhusu jambo hili? Hapana. Itakuwa ni tukio kuu na waliookolewa watakusanywa kutoka kona zote. Kuna kigezo hapa muhimu kwamba hatagusa dunia, hatagusa dunia. Ndipo wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo kuna kufufuliwa kwa wafu, lakini ni ufufuo wa wale waliokufa katika Kristo watafufuka. Nasi tulio hai, kwa hivyo kuna wale wanaoishi pamoja na Kristo, tutanyakuliwa juu pamoja nao. Kwa hivyo waliokufa pamoja na Kristo wanafufuka na walioishi pamoja na Kristo wanafufuka, tutanyakuliwa juu pamoja nao mawinguni. Ni kusema kwamba malaika ambao wamewakusanya. Na je, malaika watafanya nini nao? Kukutana na Bwana hewani. Hiyo ni kunyakuliwa, lakini sio kunyakuliwa kwa siri, ni kunyakuliwa kwa kelele. Nasi tutakuwa na Bwana milele. Wathesalonike wa kwanza 4:16-17. Lazima tusome Biblia vema ili Yesu atakaporudi kila jicho litamwona, hatagusa dunia, atatuma malaika zake kuweza kukusanya watu, na sauti yake itawafufua waliokufa pamoja na Kristo, na wataweza kukusanywa na malaika watawachukua juu na kumlaki Bwana angani, hatagusa ulimwengu huu. Kwa hivyo unaposikia kwamba Yesu yuko hapa ama pale ama katika chumba cha ndani, mtasema nini? Msiende pale, huyo sio Yesu. Mathayo 24:26, 27 inasema, basi wakiwaambia tazameni yupo jangwani, msiende huko, au tazameni amejificha ndani, msisadike. Hiyo ni rahisi, msiamini ikiwa mnajua kweli. Maana kama vile umeme uangavyo toka mashariki hadi magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa mtu. Mathayo 24:26, 27. Ni wazi kabisa, Biblia haichezi hapa. Mtu yeyote asifanye makosa kwa jambo hili. Kuna nyingine hapa. Nini itafanyika anaporudi mara ya pili? Dunia inafundisha nini? Kwamba kila mtu atabadilishwa na kila kitu kitakuwa vizuri. Biblia haisemi hivyo kabisa hadi sasa. Kufufuliwa kwa wenye haki Kuna kitu ambacho kitafanyika wakati Yesu anaporudi. Naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni kwa sauti ya malaika mkuu na kwa sauti ya tarumbeta ya Mungu, ndipo wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Wathesalonika wa kwanza 4:6. Wafu wanafufuka, wale walio katika Kristo. Ufunuo 20:5-6 inasema kwamba kuhusu wengine, lakini wafu wengine hawakuishi tena hadi siku zile 1000 zilipotimia. Je, wale wanaokufa wengine wanafufuka baadaye baada ya miaka 1000? Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hivyo kuna fufuo mbili. Ufufuo wa kwanza ni walio na haki, ufufuo wa pili ni wa wale ambao wasio na haki. Lakini kwa kati ya fufuo mbili hizo ni miaka 1000. Je, dunia inafundisha hivyo? Hapana. Heri yule aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Je, hiyo ina mantiki? Je, ufufuo gani ikiwa umekufa unapenda uwe ndani? Ni maana ni ya kwanza, ya pili ina matatizo. Kwa hivyo lazima tuwe katika ya kwanza. Ufunuo 20:5-6. Nani yupo katika ufufuo wa kwanza? Wale waliokuwa ndani ya Kristo. Ukweli wa mambo. Kwa hivyo wenye haki wanaoishi, nini kinawafanyia? Hawafufuliwi, wanasubiri. Kwa hivyo tunaweza kuwa hata sisi miongoni mwao. Nini inafanyika kwao? Wakorintho wa kwanza 15:53-52 nasema kwa nukta, wakati wa mbiu ya mwisho Yesu anaporudi, maana mbiu itakapolia, tumesikia hayo, wafu watafufuliwa katika hali ya kutoweza kufa tena, na sisi tutageuzwa. Maana ni lazima kile kiharibikacho kivalie kile ya kutokuharibika, mwili uwezao kufa ujivalie hali ya kutokufa. Kwa hivyo kuna mbadiliko, kitu ambacho kinakufa kinatoweka. Ikiwa una meno yako yameondolewa, yatajazwa na utapata mapya, na mambo yote yatabadilika na hakuna kufa tena. Jambo kubwa hilo. Nini kinafanyika tena? Wafilipi 3:20-21. Mazungumzo yetu na yawe yale ya mbinguni, ambayo kwayo tunatazamia Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, atakayebadilisha miili yetu ya kufa. Ikiwa unadhani kwamba sisi tuko wazuri, ili iweze kufanywa mwili ya utukufu wake. Jambo hili ni kubwa. Mungu atatupa mili kama yake. Jambo kubwa hili. Jambo kubwa. Mathayo 13:49 anasema ndivyo itakavyokuwa mwisho wa wakati, malaika watatokea, watatenganisha watu wabaya kutoka kwa wazuri na kuwatupa hao wabaya katika tanuru ya moto, huko watalia na kusaga meno. Kwa hivyo inamaanisha nini? Mathayo 13:49-50. Kitu cha kwanza tunaona hapa kuna utengano na sio kuwa katika sehemu nzuri kama we ni mbaya, sio nzuri. Kwa hivyo waovu wanafanyia nini? Ni fundisho ambayo ni ngumu, ambayo lazima tuweze kujifunza. Ni mafundisho mawili ambayo tutachukua ili tuweze kujua. Hebu tuangalia. Kisha wafalme wa dunia, wakuu, majemedari, matajiri, wenye nguvu, kila mtumwa na mtu huru, wakajificha mapangoni na kwenye majabali milimani. Kwa hivyo kuna vikundi viwili katika ulimwengu huu Yesu anaporudi. Kikundi kimoja inasema kwamba huyu ni Bwana ambaye tulikuwa tunamsubiri. Malaika wanaenda wanawakusanya na wanawafanyia nini? Wanawachukua juu na kumpata Bwana angani, na wengine wanakimbia kwa ajili ya maisha yao na kujificha mahala ambapo wanataka. Na ni kina nani? Na ni watu wakubwa na ni matajiri, na hawa watu wote wanaosema watakao kuwa washindi, lakini watakuwa kwenye matatizo. Wakiambia hiyo milima na hayo majabali, tuangia kueni mkatufiche mbali na yeye aketie juu ya kiti cha enzi, na kwa sababu siku yake maalumu ya ghadhabu imefika, nani awezaye kuikabili? Ufunuo 6:15-17. Hawa watu wana uoga mkubwa, jambo la kushangaza. Je, umefikiria jambo hili?
Kwamba wanachagua milima badala ya Bwana. Nini kinafanyika? Kisha ishara ya mwana wa mtu itaonekana angani, na hapo makabila yote, je, itafurahia kwa sababu Bwana atakuja kurejesha kila kitu na kutakuwa na milenia ya amani na hakutakuwa na matatizo? Hapana, haisemi hivyo kamwe. Haisemi hivyo. Mathayo 24:30 inasema yatalia, watamuona mwana wa mtu akija juu ya mawingu ya angani, mwenye nguvu na utukufu mwingi. Hakutakuwa na furaha hapa. Tazama, Bwana anakuja na maelfu ya malaika wake watakatifu kutoa hukumu juu ya binadamu wote, kuwahukumu wote kwa ajili ya matendo yao maovu waliotenda na kwa ajili ya maneno yote mabaya ambayo watu waovu walimkashifu nayo.
Ungodly sinners have spoken against him.
Unajua, katika hotuba zetu tuliita mashambulizi jumla dhidi ya nani? Dhidi ya Yesu Kristo. Na tuliangalia mambo mabaya ambayo wamemsemea yeye, na kuna siku ya hukumu ambayo inakuja, na wanadhani kwamba watakuwa washindi, lakini fungu hili linasema kinyume. Yuda 14:15 wanasema wapo kwenye matatizo, watahukumiwa katika hukumu, na hakuna haja kufurahia, hakuna kubadilika hapa, kuna hukumu, hukumu tekeleze. Siku ya Bwana iko karibu, iko karibu na inakuja haraka. Sikilizeni, kilio katika siku ya Bwana kitakuwa kichungu, hata shujaa atapiga kelele. Ni siku ya hasira, hasira kubwa, na ni siku ya kulia, siku ya utusitusi, siku ya mawingu na giza nene. Zefania 1:14-15. Naye anayefundisha fundisho hii duniani. Je, umewahi kusikia watu wanafundisha haya kanisani? Hapana. Hakuna mtu anayefundisha haya. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Soma Biblia yako. Wathesalonike wa pili 2:8 inasema hapo ndipo mwovu atakapotokea, aliyebadilisha sheria ya Mungu atawekwa wazi. Nini namfanyikia? Nini nayomfanyikia yule aliyejaribu kubadilisha neno la Mungu? Alisema kwamba anaweza kubadilisha kanuni za Kristo. Nini namfanyikia? Hebu tuone. Lakini Bwana Yesu atakapokuja atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa mng'ao wa kuja kwake. Wathesalonike wa pili 2:8. Hii ni neno gumu sana, ni neno zito sana, ni gumu mno. Kwa hivyo anaweza kuwa na kinywa kipana sasa hivi, lakini hata kuwa na kinywa kipana kwa muda mrefu. Yeremia 25:33, wakati huo hao waliouawa na Bwana watatapakaa kila mahali, kuanzia mwisho mmoja wa dunia hadi mwisho mwingine, hawataombolezewa wala kukusanywa au kuzikwa, lakini watakuwa kama mavi yaliyoenea juu ya ardhi. Hii inazungumzia kuhusu kurudi kwa Kristo mara ya pili unaposoma Agano la Kale, Yeremia hiyo 25:33. Kwa hivyo, kwa nini hawatazikwa? Hakuna mtu wa kuwazika. Kwa nini hawatakusanywa? Kwa sababu hakuna mtu wa kuwakusanya. Je, wale ambao wangefaa kuwazika wako wapi? Wameshachukuliwa na sio kwa siri. Je, inaendana sawasawa na Biblia? Nasoma tu Biblia hapa. Nitaharibu kila kitu kutoka katika nchi, asema Bwana. Nitamharibu mwanadamu, nitaharibu ndege wa angani, samaki wa majini, na kutia vizuizi kwa waovu. Nitamfutilia mbali mwanadamu kutoka katika nchi.
And I will cut off man from off the land, says the Lord.
Je, wanyama walitenda dhambi? Kwa nini Mungu anawafutilia mbali pia? Unajua kwamba wanyama kupitia dhambi wanateseka, na wanyama wamedhoofika na kuwa na ugonjwa. Ikiwa utaangalia katika wanyama utagundua kwamba wanyama walikuwa wakubwa zamani, lakini kila kitu ilikuwa kikubwa kuliko sasa. Najua kwamba hakuna mbwa aliyeteguka wakati huo. Sidhani kwamba kuna wanyama ambao waliteseka wakati huo kama sasa. Kwa neema za Mungu, Mungu atamaliza kila kitu kuhusu uumbaji. Kwa hivyo nini kitabakia katika ulimwengu huu ambacho kitakuwa hai wakati Yesu anarudi? Hamna chochote. Lakini kuna kitu ambacho nitawaambia hivi karibuni.
Kwa hivyo kila kitu kitaangamizwa. Je, hiyo inaonekana kama kitu ambacho kinahubiriwa pale nje? Hapana. Zaburi 110, Bwana yuko mkono wako wa kuume, atawaseta wafalme siku ya ghadhabu yake, atawahukumu mataifa, akilundika mizoga na kuwaseta watawala wa dunia nzima.
Over the wide earth.
Zaburi 110:5-6. Kwa hivyo nini kitafanyika kwa watu hawa waliokuwa na vinywa vipana dhidi yake? Watakufa hakika. Yeremia 4:23-8, nilitazama dunia nayo haikuwa na umbo tena, ni tupu. Niliziangalia mbingu, mianga haikuonekana. Nilitazama milima nayo ilitetemeka, vilima vilitetemeka. Nilitazama wala watu hawakuwepo. Kila ndege wa angani alikuwa ameruka zake. Je, unaangalia kuna kuambatana hapa? Nilitazama hata nchi iliyokuwa imestawi vizuri imekuwa jangwa, miji yote ilikuwa magofu mbele za Bwana, mbele ya hasira yake kali. Vivyo ndivyo Bwana asemavyo, nchi yote itaharibiwa, ingawa sitaiangamiza kabisa. Kwa hivyo dunia itaombolezwa na mbingu zilizo juu zitakuwa giza, kwa sababu nimesema, nami sitakuwa na huruma, nimeamua na wala sitageuka. Kwa hivyo licha kwamba kila kitu kinaharibiwa hapa, mambo hayajaisha, kuna mengi yanayokuja, kuna mambo makuu yanayokuja na lazima tuweze kuyaweka wazi. Kwa hivyo, je, unyakuzi wa siri? Mathayo 24:38-42. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. Hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea ikawakumba wote. Ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwana wa Adamu. Watu hao wawili watakuwa shambani, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Kina mama wawili watakuwa na saga nafaka, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Kwa hivyo tazameni, hamjui ni wakati gani Bwana wenu atakapokuja. Wanatumia fungu hili kufundisha fundisho la unyakuzi wa siri. Je, imesema wapi hapa kwamba mmoja atachukuliwa kisiri na mwingine ataachwa? Je, imesema hivyo? Hapana. Inasema kwamba mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Ni kwa maneno mengine kwamba mwenye haki atachukuliwa, malaika watawakusanya na kuwachukua juu kukutana na Bwana hewani, na wenye dhambi watafanywa nini? Watabaki hapa na kufa. Hakuna hapa usiri. Je, kuna kutokuambatana kuhusu hii na ambayo tumeweza kujifunza? Wana dispensationalist wanasema kwamba mpinga Kristo atainuka baada ya unyakuzi wa siri. Lakini Biblia inafundisha kwamba nguvu hizi zitazuka kutoka katika kanisa, sio baada ya kanisa. Yohana wa kwanza 2:18-19, watoto wangu mliisha sikia kwamba adui wa Kristo anakuja, na sasa adui wengi wa Kristo wamekwisha fika, na hivyo tuajua kwamba ni mwisho huu karibu. Watu hao wametokea kati yetu, lakini hawakuwa kweli wa kwetu, na ndiyo maana walituacha. Kama wangelikuwa wa kwetu wangelibaki nasi, lakini waliondoka wakaenda zao kusudi ionekane wazi kwamba hawakuwa kamwe wa kwetu. Kwa hivyo wana dispensationalism wanafundisha kwamba mpinga Kristo atakuja siku za baadaye na atatoka sio kutoka katika Ukristo, badala yake kutoka katika jamii itakayotesa Wayahudi. Wanasema hivyo, haiendeni sawasawa na Biblia. Na mpinga Kristo hatoki siku za usoni, anatoka katika, na jinsi ambavyo tuliona katika wakati wa Kirumi, na anatoka katika mnyama wa nne, anatoka katika Rumi. Kwa hivyo wana dispensationalism hawako sawa kwa sababu haiendani sawasawa na Biblia. Lakini unajua kwamba dunia nzima ya Kipentekoste na Wabaptisti wanafundisha mambo haya, haiendi sawasawa na Biblia. Hakuna nafasi ya pili.
John's Gospel, the secret
Wana unyakuzi wanafundisha kwamba walio wadhambi watapata nafasi nyingine. Basi kama vile kila mtu hufa mara moja tu, kisha husimama mbele ya hukumu ya Mungu. Hakuna nafasi ya pili. Waibrania 9:27. Amua sasa ama wakati mwingine haupo. Mtu mwovu na aache njia yake, na mtu mbaya na aache mawazo yake. Yeye na amrudie Mungu, naye atamrehemu kwa Mungu wetu na kuwasamehe kabisa. Isaya 55:7.
Logical choice here.
Wenye haki na waovu watawekwa wazi kwa wakati huo. Mungu ni mwenye haki, atalipa taabu yenu na kuwapa faraja ninyi mlio na taabu nasi pia. Haya yatafanyika wakati Bwana Yesu atakapoonyeshwa kutoka mbinguni na moto wakao na malaika wenye nguvu. Je, kuna sehemu ya pili hapa? Hapana. Lakini wana unyakuzi haipo sawasawa na Biblia. Chagua kutoka katika Biblia. Biblia haiwezi kusema uongo. Acheni vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji, kusanyeni kwanza magugu, mkayafunge mafungu mafungu ya kuchomwa, lakini ngano ikusanyike mkaiweka ghalani mwangu. Mathayo 13:30. Je, hii ni siri? Je, hii ni unyakuzi wa kisiri? Hapana. Hapana. Kila kitu kinafanyika wakati Bwana anapokuja. Kwa hivyo ni kusema kwamba dunia ya Kiprotestanti inafundisha fundisho la Wajesuiti, Alcazar na Ribera, ufuturism na upreterism ilianzishwa na Wajesuit na inafundishwa katika kanisa za Kiprotestanti. Ni kinyume na Biblia na ni uongo mtupu ukiwadanganya watu kuweza kutotii kanuni za Mungu wa mbinguni. Fundisho la unyakuzi wa siri, watu wa Mungu waliofua mavazi yao lazima wapite katika dhiki kuu, hawanyakuliwi kabla ya mambo hayo. Swali, je, Wanaisraeli walinyakuliwa wakati ambapo mapigo yalianguka? Ndiyo ama hapana? Hapana. Walikuwa pale na waliangalia tofauti kati yao na wale wengine, na baadaye wakaweza kuchukuliwa. Na nini kilifanyika kwa Farao na majeshi yake? Yaliangamizwa. Hiyo ni mfano, na ni kusema kwamba hiyo ni mfano wa mwisho wa dunia. Mmoja wa wale wazee akaniambia, ni nani hawa waliovalia mavazi meupe na walitoka wapi? Nami nikamjibu, wewe wajua. Akanijibu, hawa ndio waliotoka katika dhiki kuu na kufua mavazi yao na kuyafanya meupe kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo lazima wapitie majaribu, hawaepuki taabu na dhiki. Unyakuzi wa siri wanafundisha kwamba Wakristo wataepuka dhiki na watachukuliwa mbali. Haiendi sawasawa na Biblia. Katika siku ile watasema, hakika huyu ndiye Mungu wetu, tulimtumainia naye akatuokoa. Huyu ndiye Bwana tuliyemtumainia kwake, sisi tumshangilie na kufurahia katika wokovu wake. Kikundi fulani kitakuwa kinalia, kingine kinafurahia. Isaya 25:9. Kwa hivyo hakuna unyakuzi wa siri, kuna kuja kwa utukufu wa Bwana na kuna uharibifu wa wanaoishi walio waovu, na waliokufa na dhambi wanabakia wamekufa. Waliokufa katika dhambi wanabakia wakiwa wamekufa kwa muda kiasi gani? Kwa miaka 1000. Na je, ishara ya kuja kwake? Unaweza soma katika Mathayo 24, Marko 10, Luka 21. Kutakuwa na vita na hofu ya mataifa, matetemeko kama siku za Nuhu. Injili itahubiriwa ulimwenguni. Kutakuwa na wakati wa dhiki, kutakuwa na makristo wa uongo, kutakuwa na ishara na katika jua na mwezi. Kwa hivyo haya mambo tumeweza kujifundisha katika mafundisho haya, na haya ni mambo. Mathayo 24:2-3, Yesu akawaambia, sasa mnaweza kuyatazama haya yote, kweli nawaambieni hakuna hata jiwe moja litakalosalia hapa juu ya lingine ambalo halitaharibiwa. Hiyo ilikuwa ni mfano wa kile ambacho kitafanyika ulimwengu huu. Mungu ataharibu kila kitu. Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima Mzeituni, wanafunzi walimwendea faraghani, wakamuuliza, tuambie mambo haya yatatukia lini na ishara gani itakayoonyesha kuja kwako na mwisho wa nyakati? Mathayo 24. Kwa hivyo hapa ndio hekalu ilionekana hivi wakati ambapo iliharibiwa na Tito, waliichoma, walitaka kuitunza lakini wakaipiga mshale wa moto na ikachomeka kama karatasi, dhahabu ikayeyuka na mioto ikachoma kila kitu, na kila kitu kiliweza kuvunjwa na wakachukua chuma yote pale. Utaangalia hiyo ni menora, nembo yake katika mchoro wa Tito, wakati ambapo wale Wachukuliwa walipochukua Rumi. Siku ya Bwana iko karibu, iko karibu na inakuja haraka. Sikilizeni kilio katika siku ya Bwana kitakuwa kichungu, hata shujaa atapiga kelele. Siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza nene. Na kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Mataifa duniani yatakuwa na dhiki kwa sababu ya wasiwasi kutokana na mshindo wa mawimbi ya bahari. Watu watazirai kwa sababu ya uoga. Luka 21 inasema hivyo. Mathayo 24 inasema taifa moja litapigana na taifa lingine, ufalme mmoja utapigana na ufalme mwingine. Hii ni fungu la kushangaza. Hapa sio tu mambo, hapana. Hapa na pale patakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi, na mataifa yatazuka kupigana mataifa mengine na wafalme na wafalme wengine. Neno taifa hapa katika Kigiriki ni ethnos, yani unaiona, yani makabila na makabila mengine, na baadaye ufalme na mafalme mengine. Hiyo ni nchi. Na kutakuwa na vita miongoni mwa mataifa, na pia ndani ya mataifa kutakuwa na makabila yakipambana na makabila mengine, Watusi na Wahutu, na mambo makubwa ambayo yamefanyika, na uchuki ndani ya rangi na kati ya mila na vitu kama hivi vitaweza kuchemka sana katika siku za mwisho. Katika Kristo lazima tuepukane na mambo haya. Hakuna mweupe wala mweusi wala taifa wala kitu kingine. Sisi ni ndugu na dada katika Kristo, na ni Kristo tu ndio inaweza fanya kazi. Miongoni mwa wafuasi wa shetani haiwezi fanya kazi. Hata Edgar Hoover alisema, soma, omba na lia unapozingatia hali potofu ya kiroho la taifa la Marekani. Yakobo 5:3, dhahabu yenu na fedha vimeota kutu, na kutu hiyo itakuwa shahidi dhidi yenu, nayo itakula miili yenu kama vile moto. Nyinyi mmejilundikia mali katika siku hizo za mwisho. Hamkuwalipa mishahara watumishi waliofanya kazi katika mashamba yenu. Sikilizeni malalamiko yao, kilio cha hao wanaovuna mashamba yenu kimekuwa masikio mwa Bwana. Na kutakuwako na ghasia katika uchumi, Makristo wa uongo na miujiza mikubwa. Tumejifunza Maitreya kujitoka, Maria akionekana. Dini zinafundisha kwamba kutakuweko na mwalimu mkuu wa dini atakayekuja. Helo, niwaulize swali. Je, Biblia haifundishi jambo hili? Haya tu ni madini kubwa na wanafundisha kinyume na Biblia. Wakristo wanasubiri Kristo, Wabudhi wanamsubiri kuja kwa Budha mwingine Maitreya, na Waislamu wanamsubiri Manmani, Wahindu wanamsubiri Krishna, na Wayahudi wanamsubiri Masihi. Wote watashangazwa, watashangaa, kwa sababu hakuna ambaye itafanyika licha tu kwa uongo. Lakini Bwana atakapokuja watajua. Wa Timotheo inasema, kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu. Watu watakuwa na ubinafsi, wenye tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye kujiona, kutukana Mungu, wasiotii wazazi wao. Tunaangalia mambo haya bila kupendana, watakuwa ni watu wa anasa na ni wengi na watajipenda wenyewe, wakaidi, wakikataa nguvu za Mungu, wakijifanya kwamba ni watu wa Mungu. Hapa hakutakuwako na amani, ni bunduki tu. Tena wengi wataiacha imani yao, watasalitiana na kuchukiana. Mathayo 24:10. Hiyo ni hatari mno. Unajua kwamba injili hii inaenda kuleta mpasuko. Unaona jinsi inaleta mpasuko na jinsi ambavyo watu wataweza kusalitiana na kuwatia wengine gerezani. Polisi hawathibitiki tena. Unadhani utakuwa salama pale gerezani? Hapana. Ikiwa Mungu hayuko pamoja nao, hauna usalama. Haya ni mauaji pale Japan ambao waliwaua hawa watu. Dunia itazeeka kama nguo. Kutakuwa na shida za kiuchumi, kutakuwa na shida za hali ya anga, na utaangalia tufani za kushangaza, majanga makuu, na katikati ya mambo hayo Yesu atawapenda. Wanyama walia, ng'ombe za fadhaika, maana hakuna malisho.
Kondoo amefanywa ukiwa. E Bwana, twakulilia kwa sababu moto imeangamiza malisho.
The wilderness.
Mioto mikubwa, hakuna maziwa wala asali. Hii ilitokea Australia, huko El Nino ilifanyika, ilionekana hivi, na moto ya California na damu mbaya na ukimwi. Tusijidanganye, tunaelekea wakati wa majanga makuu, Walter Lippmann anasema.
Few additional signs.
Ishara zingine: kuongezeka kwa maarifa, kuongezeka kwa kazi ya kimashetani, wengi wataiacha imani, matatizo ya kiuchumi, kuinuka kwa mafundisho ya uongo, kuongezeka kwa kazi. Napenda hii hapa, kutotii na uasi.
And anarchy.
Lakini wewe Danieli, yafunge na kuyatia muhuri maneno ya kitabu hiki mpaka wakati wa mwisho. Wengi watakwenda huku na huko, maarifa yataongezeka. Neno la Mungu litaeleweka vyema na kutakuwako na maarifa ya kawaida, na itasaidia kusambaza Injili. Na kutakuwa na roho wachafu wengi na wanyama hawa na nabii wa uongo na kila kitu hiki wakati Bwana anapokuja, na ni roho ya mashetani ikifanya miujiza. Napenda hii Nahumu 2:4. Magari ya vita yanafanya misukosuko barabarani, yakikimbia nyuma na mbele uwanjani, yanaonekana kama mienge ya moto, yanakwenda kasi kama umeme. Uje uliona hili?
I don't think so.
Nadhani kwamba aliangalia kitu kama hii, yaani kasi. Vumilieni hadi kuja kwa Bwana. Vumilieni, thibitishe mioyo yenu, kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia. Yakobo 5:7-8. Wakati mambo haya yanapoanza kutukia, simameni na kuinua vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Bwana anakuja hivi karibuni, na maelezo ya ndani tutayaangalia hivi karibuni.
Well, we have looked at the
Tumeweza kuangalia kuhusu ishara za kuja kwa Bwana, na tumeangalia kwamba mambo haya yanapotokea, simameni na kuinua vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Luka 21:28.
say, I have fought a good
Baadaye tunaweza sema, nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yangu na imani nimeitunza, na sasa imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wala si mimi tu. Je, Paulo alitaka zawadi, kupokea zawadi anapokufa? Hapana.
expected to receive it.
Alitaka kupokea siku ile, sio mimi peke yangu, bali wote ambao wanapenda kurudi kwake. Kwa hivyo zawadi inakuja lini? Wakati Bwana anaporudi. Dunia inafundisha nini? Fundisho tofauti. Wanafundisha kwamba unapokufa nini nakufanyikia? Unaenda mbinguni na unapokea ujira wako, na utarudi tena na kurudia mwili wako Bwana anaporudi, na unafufuliwa tena, na baadaye unasimama mbele ya Bwana.
Stand before God.
Inakanganya kabisa. Haina mantiki yoyote. Haina mantiki yoyote.
So at that day,
Kwa hivyo katika siku hiyo ujira wako utaupata, sio baadaye. Sikiliza, mimi naja kama mwizi. Heri akeshaye na kuvaa nguo zake ili asije akatembea uchi na kuona aibu yake. Ufunuo 16:15. Kwa hivyo kuna watu ambao hawatajua kwamba anakuja, maana nyinyi wenyewe mwajua kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwizi ajavyo usiku. Watu watakapokuwa wanasema,
secret story.
unajua kuna watu wanaosema hivi, kila kitu ni shwari na salama, ndipo uharibifu utakapoangulia ghafla kama mwanamke anayetaka kuzaa, na hakuna atakayepona. Lakini nyinyi ndugu, hamko gizani, na siku hiyo haipaswi kuwajieni ghafla kama vile mwizi.
You're not in darkness.
Kwa hivyo unapojua Biblia yako, je, wafaa kupatwa kama mwizi? Hapana. Haitakuwa kitu ya kushangaza. Lakini watu ambao wanataka mambo mazuri, kuwa na amani ya milenia na mambo haya, watashangazwa. Watashangazwa kabisa.
For the Father
Baba hamumhukumu mtu yeyote, bali ametia hukumu yote kwa Mwana. Yohana 5:22. Papa anasema kwamba mimi ndiyo hakimu? Hapana. Papa umekosea. Hukumu ni kwa Mwana. Hukumu itaketi nao wataondoa mamlaka yake, yaani mamlaka yale ya upapa, kuharibu hadi mwisho. Danieli 7:26. Hii inamtaja kuhusu upapa na mamlaka yake yataondolewa.
7.
Danieli 7:13-14. Katika maono yangu ya usiku nalitazama mbele yangu nikamwona anayefanana na mwanadamu akija pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyu mzee wa siku na akaongozwa mbele zake. Hii sio kuja kwa Bwana duniani, hii ni kitu tofauti.
And there was given
Akapewa mamlaka, utukufu na ufalme wenye nguvu, watu makabila zote na mataifa na wa watu wamwabudu. Utawala wake ni utawala wa milele ambao hautapita, na ufalme wake ni ule ambao kamwe hautaangamizwa. Kwa hivyo anafanywa mfalme mbinguni. Yesu Kristo anachukua mavazi yake ya kuhani na kuvaa yale ya ufalme. Majaribio yamekwisha, na baadaye mapigo yanaanguka duniani hapa, na baadaye Bwana anarudi. Naja haraka na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Ufunuo 22:12.
The Bible says there will be a
Biblia inasema kutakuwepo wakati wa dhiki kuu ambayo haijawahi kuwepo tangu kuwepo na taifa hadi sasa. Danieli 12:1. Kwa hivyo kwa wakati huu, baada ya kufunga kwa mlango wa rehema, kutakuwa na wakati wa kutisha. Mapigo yataanguka na tutayazungumzia baadaye.
1,000
Maelfu wataanguka katika upande wako, makumi elfu upande wa kulia, lakini haitakufikia.
internalize.
Hebu yatie ndani ahadi hizi. Ni kwa macho yako utakayoitazama na kuona ujira ya wabaya.
This is the biblical story.
Hii ni historia ya Biblia, kwa sababu umefanya Bwana kuwa ngome yako na makao yako.
It is worth it.
Kuna faida kumfuata Bwana, hata kama inaonekana kwamba hamna faida na inaonekana kama tuna matatizo katika sayari hii.
Even though it looks like we are in trouble.
Hii ni tumaini. Basi hakuna madhara yatakayokupata wewe, wala maafa yatakayoikaribia hema yako. Zaburi 91:10. Je, hiyo sio ahadi kubwa? Kwa hivyo ghasia hizi ambazo zitatokea katika ulimwengu huu, hakuna haja ya kuogopa ikiwa uko ndani ya Kristo. Sasa Yesu anaporudi tena, kuna ni vita vya Armageddon. Biblia, dunia inafundisha nini kuhusu Armageddon? Wanasema kutakuwa kuna vita katika Mashariki ya Kati, na mara ya kwanza walisema Waturuki na sasa hivi kwa sababu Waturuki hawapo, walisema Warusi, na wanasema Warusi watakuja na kupigana pale, na watu watakuja katika bonde hilo Armageddon, katika bonde la Megido, na kutakuwa na vita vikubwa na ufalme utajengwa katika sayari hii. Swali nauliza, je, inaenda sawasawa na kile ambacho tumekisoma?
We've read that when the Lord,
Tulisoma kwamba Bwana anapokuja, nini kinafanyika katika miji ya ulimwengu huu? Inatandazwa. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema, kila mji utatandazwa. Je, inajumuisha pia Yerusalemu ya dunia hii?
obviously yes,
Bila shaka ndiyo. Yerusalemu ya dunia hii itaharibiwa.
was the blessing
Na je, tumaini la Abrahamu lilikuwa nini? Alikuwa anasubiri nini? Yerusalemu ya dunia hii ama ile ya mbinguni? Alikuwa anasubiri ile ya mbinguni. Je, nani anayejenga mji huo?
to prepare.
Nimeenda kuandalia nini? Makao kwa ajili yenu. Kwa hivyo vita hivi vya Armagedoni ni nini? Wakakusanya wafalme pamoja katika sehemu itwayo Armageddon kwa Kiebrania. Ufunuo 16:16.
The Greek word
Kwa hivyo neno la Kigiriki hapa ya place ni topos, na topos ina maana ya ndani na ya juu.
so the latter means,
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hali ya akili.
so you can have a,
Kwa hivyo unakuwa na hali fulani ya akili itakayokuongoza kufikia sehemu fulani. Kwa hivyo shetani atawafanya watu hapa duniani kuwafanya kuwaua wale ambao hawatakubali mambo ya mashetani.
so topos,
Kwa hivyo topos ni akili, ni hali ya akili.
Joel calls it
Joeli anaita bonde la Yehoshafati.
Zechariah,
Zekaria anasema kwamba mataifa yatakusanywa pale Yerusalemu. Inamaanisha kwamba watapigana dhidi ya watu wa Mungu. Na moja kati ya hizi ni kweli. Nitakusanya mataifa na kuangamiza katika bonde la Yehoshafati. Joeli 3:2. Nitawakusanya mataifa pale Yerusalemu na kupigana dhidi yao. Zekaria 14:2. Je, Biblia inajichanganya hapa? Hapana, haijichanganyi. Unaona kitu ambacho Biblia inafanya hapa ni kueleza mfano na bonde ya Yehoshafati Hapa sehemu ambapo Mungu anaingilia kati na kupigana dhidi ya wana wale. Yerusalemu inawakilisha watu wa Mungu. Mungu ataingilia kati na kupigana kwa ajili ya watu wa Mungu. Nani anayeharibu waovu kwa mwanga wa kuja kwake? Yesu Kristo, sio Warusi. Warusi hapana. Ni Bwana atamwangamiza kwa mng'ao wa kuja kwake, sio mpinga Kristo pale atakayeshindwa katika Mashariki ya Kati. Kisha malaika wa sita akamwaga bakuli lake juu ya mto Yufrati, maji yakakauka, ili njia ya wafalme wa mashariki iweze kutengenezwa. Ufunuo 16:12. Je, hao ni Warusi au Waturuki ama jinsi ambavyo wanataka iwe, lakini haiendi sawasawa na Biblia nzima. Kwa hivyo kuna hiyo bonde hapa, na pale juu Ahab alikuwa na ngome yake. Hii ilikuwa ni beseni ambayo farasi wangekula na kunywa na birika za maji. Hiyo ndio vita vilipiganwa pale. Kwa hivyo bonde hili la Megido ni sehemu ya kushangaza. Unapokuwa katika bonde hili la Megido, kuna mlima ambao unatokea katika sehemu hiyo na ni Karmel. Mlima Karmeli, kulikuwako na sehemu ambayo Elijah alisema chagueni leo mtakayemtumikia. Ni bonde la kutoa uamuzi. Chagua kwa ajili ya mmoja ama mwingine. Tukutane pamoja mahali pa hukumu. Ni nani aliyemchochea mmoja kutoka mashariki, akamuita katika haki kwa utumishi wake? Hakukabidhi mataifa mikononi mwake na kutiisha wafalme mbele zake, huwafanya kuwa mavumbi kwa upanga wake.
Bow, Isaiah 41.
Isaya 41:1-2. Isaya anasema nini hapa? Nani huyu mfalme wa mashariki?
The Messiah.
Huyu ni Masihi, ni Yesu Kristo. Yesu ndiye Masihi. Na je, tunajuaje mambo haya? Hebu tuangalie Ezekieli 43:1-2. Kisha akanileta katika lango linaloelekea upande wa mashariki, nami nikaona utukufu wa Mungu wa Israeli ukija kutoka upande wa mashariki. Inatoka na nani? Inakuja na nani? Inakuja na malaika wake wote, na inakuja na utukufu wa Baba pia, na utukufu wake. Na sauti yake ilikuwa kama ya ngurumo ya maji yaendayo kazi, nayo nchi ikang'aa kwa utukufu wake. Kwa hivyo, nani hao wafalme wa mashariki wanaokuja? Au ni Yesu na malaika wake? Yesu na malaika wake. Hiyo ndio tunaweza pata katika Biblia. Sikilizeni, Bwana atakuja pamoja na maelfu ya malaika wake watakatifu kutoa hukumu juu ya binadamu. Hakuna kuja kwa Armageddon na mataifa yote yakija pale katika bonde dogo, hawatatoshea pale. Kwa hukumu wote kwa ajili ya matendo yao maovu walioyatenda, kwa ajili ya maneno yote mabaya ambayo watu waovu walimkashifu nayo. Hivyo ndivyo itakavyofanyika.
And he had been clothed.
Alikuwa amevaa vazi lililokuwa limelowekwa katika damu, na jina lake huyo ni Neno la Mungu. Na majeshi ya mbinguni. Je, tunapata picha hapa? Vita hivi ni vya namna gani? Ni vita vya mbinguni, ni kuingilia kati kwa mbingu. Majeshi ya mbinguni yalimfuata yakiwa yamepanda farasi weupe, na walikuwa wamevaa mavazi ya kitani meupe na safi. Kwa hivyo vita hivi ni Mungu anaingilia kati, ni Armageddon, yani bonde la kutoa uamuzi, na Kristo anaingilia kati kwa ajili ya watu wake. Upanga mkali hutoka kinywani mwake, na kwa upanga huo atawashinda mataifa. Yeye ndiye atakayetawala kwa fimbo ya chuma na kuikamua divai katika chombo cha kukamulia zabibu za ghadhabu kuu ya Mungu mwenye uwezo. Yaani uharibifu. Na mji ule mkubwa, mji huu ni upi? Ni mji wa Babiloni, Babiloni ya kiroho, na wote wanaokuja pamoja. Ikawa katika sehemu tatu. Nini itafanyika katika Babiloni? Watakapoangalia mabaki haya yako chini na ushirikiano kati ya joka na yule mnyama na huyu nabii wa uongo, nini itafanyika kwao? Zitaanguka chini, zitazambaratika. Miji ya mataifa ikaanguka. Babiloni yule mkuu akakumbukwa mbele za Bwana ili apewe mvinyo wa hasira ya Mungu. Kwa hivyo muungano huu Yaani chama hiki cha siri ya uongo itawekwa wazi na itaanguka chini. Kutatokea umeme, kelele, ngurumo na tetemeko kubwa la ardhi ambalo halijapata kutokea tangu Mungu alipomuumba mtu.
Revelation 16:8.
Ufunuo 16:18. Kwa hivyo mkeka utatolewa katika miji yote
And the cities of the
na miji itaanguka chini.
and every
Kila kisiwa kikakimbia. Jambo la kushangaza. Na milima haikupatikana tena. Kwa hivyo milima itatoweka na tetemeko hili itaharibu na visiwa vitatoweka. Kuna uwezekano mbili, labda visiwa vinazama ndani ama zinaungana tena na bara zote zinawekwa katika sehemu moja.
continents shift, maybe even third and fourth one. And then a great hail.
Mvua ya mawe makubwa yenye uzito wa kama kilo 50 kila moja ikawanyeshea watu, yani mawe makubwa, nao wakamtukana Mungu kwa sababu ya mapigo ya mvua hiyo ya mawe. Nao pigo la mvua hiyo ya mawe lilikuwa kubwa mno, lilikuwa mno.
Honor God because
Hawamheshimu Mungu kwa sababu watu hawa wanaopigwa na mapigo haya ya mwisho hawamkubali, kwa hivyo wanamdhihaki. Je, umeshawahi kuingia katika ghala za theluji na kuona ghala za mvua ya mawe ambazo nimeziweka akiba kwa ajili ya wakati wa taabu, kwa ajili ya wakati wa vita na mapigano? Ayubu 38:22. Armageddon ni vita vya Mungu akitumia matetemeko ya ardhi na mawe na barafu kuharibu watu ambao wanataka kuharibu watu wa Mungu. Ufunuo 6:17, siku ya Bwana imekaribia na ni nani awezaye kusimama?
the beast
Lakini huyu mnyama, yaani Ukatoliki, alichukuliwa mateka pamoja na nabii wa uongo,
was taken,
akachukuliwa na wote wakatupwa mzima mzima katika ziwa linalowaka moto wa kiberiti. Majeshi yao yaliuawa kwa upanga, yani wafalme wakuu na matajiri, uliotoka kinywani mwa yule aliyepanda farasi.
missing in the triad of
Nani anakosea? Hayupo hapa. Kuna mtu mmoja hayupo hapa, naye ni yule joka, hayupo.
the dragon's not the demonic forces that have
Joka ni shetani yule aliyewakusanya watu katika namna ya kimizimu, hayupo hapa. Mnyama ambaye ni Ukatoliki na Uprotestanti ulioanguka ambao uliingia pamoja na nguvu zote za Kibabiloni zinaharibiwa, lakini shetani anabakia. Naam Bwana Mungu mwenye uwezo, hukumu zako ni za kweli na haki. Ufunuo 16:7.
rest of the dead.
Wale wengine waliokufa hawakupata uhai mpaka miaka 1000 yatimie. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Unajua kwamba hiyo inashangaza, hiyo ni ufufuo wa kwanza. Kumbuka kwamba Ufunuo umeandikwa kwa namna ya kikaya na tunasoma mambo haya kurudi nyuma. Ni kusema kwamba hizi mambo yameandikwa kurudi nyuma. Wengine hawafufuki, lakini heri wao walioweza kufufuliwa katika ufufuo wa kwanza, na maelezo yanarudi nyuma. Kwa hivyo wenye dhambi wanaoishi wanakufa, na wale waliokufa wa dhambi wanabakia kwa miaka 1000, na ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutakusanywa pamoja na kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana daima.
The dead in Christ,
Wathesalonike wa kwanza 4:16-17. Kwa hivyo wenye haki wanaenda mbinguni na wanachukuliwa kwa wakati mmoja na wanaenda mbinguni, na wengine wanauawa. Kwa hivyo wale walio haki wanafufuliwa na wanachukuliwa mbinguni na kumkuta Bwana hewani,
there they spend their
na wanakaa na Bwana pale. Wanafanya nini? Hebu tuone. Katika siku ile watasema, hakika huyu ndiye Mungu wetu, tulimtumainia naye atatuokoa. Huyu ndiye Bwana tuliyemtumaini kwake, sisi na tumshangilie na tufurahia katika wokovu wake. Isaya 25:9.
in the group that rejoices.
Utachagua ni kikundi gani ulicho ndani. Kikundi kimoja cha kulia na kingine cha kufurahia. Timotheo wa pili 1:12, lakini niko bado timamu kabisa Kwani najua yule niliyemwamini, tena nina hakika kwamba yeye aweza kukilinda salama kile nilicho nikabidhi mpaka siku ile. Je, anazungumzia siku gani? Ni kurudi kwa Kristo. Hakuna kitu kwamba ukifa unaenda mbinguni, kwamba ati ukikufa unaenda kuzimu. Unapokufa upo katika kaburi, na utakapofufuliwa aidha upo katika ufufuo wa maisha ama ufufuo wa mauti, moja kati ya hizi. Na tutaendelea na kisa hiki na tutaangalia picha kubwa ya kile kitakachofanyika katika milenia na ni kisa gani kuhusu kuzimu. Tutazungumzia kwa undani, je, ipo ama haipo, na tutaangalia nini kitafanyika katika urejesho wa mwisho wa ufalme wa Mungu.